Habari mtazamaji wa APC TV, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi ni Gladness Zakaria, niko hapa kuambia kile kilichojiri katika magazeti siku ya leo. Na kwa kwanza niko na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni JPM ajivunia mambo 9 uongozi SADC, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili. Utalii waing'arisha Tanzania EAC, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania ya kwanza Afrika umeme nchi yote, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vile vile katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni JPM avunja ukimya mafanikio ya SADC. Tanzania yajivunia uongozi wa kihistoria SADC. Nchi wanachama wafurahishwa ukuaji uchumi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania kinara usambazaji umeme Majaliwa, na habari hii unaipata kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jiji. Na pia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni Tanzania yajivunia uwenyekiti SADC, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanne wafa kwa ajali ya gari Morogoro. Agizo la Rais Magufuli la kujengwa kiwanda Rukwa latekelezwa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Waziri Mkuu, Tanzania ni ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na vile vile katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni majina wagombea ubunge kutua kamati kuu leo. Dr. Bashiru aeleza secretariat ilivyochambua faili kwa kila mgombea, uteuzi CCM kutangazwa kesho kutwa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. JPM aeleza mafanikio 6 uwenyekiti SADC. Na katika habari picha inaonyesha Dr. John Pombe Magufuli akikabidhi uwenyekiti wa SADC kwa balozi wa Msumbiji nchini Tanzania. Nikiangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni Kimbembe ubunge CCM. Wagombea wote waitwe majimboni, hata wale waliopata 0 kura za maoni. Uteuzi wa wagombea udiwani kupitia chama hicho unafanyika leo nchi nzima, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. JPM akabidhi mwenyekiti SADC akijivunia mafanikio. Chadema yalalamika NEC kuwapa fomu wagombea bandia, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Vile vile katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni wagombea ubunge wa CCM mguu sawa, watiania wote watakiwa kubaki majimboni, NEC yanoa panga watakaopitishwa kujulikana Alhamis, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2. JPM akabidhi kijiti SADC, ataja mafanikio 8. Ajali ya basi lori yaua watu 4, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vile vile katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Magufuli aacha historia SADC, aonyesha njia mapambano dhidi ya corona, aingiza Kiswahili kuwa lugha ya 4, aimarisha utengamano wa kiuchumi, afanikisha azimio la kuondolewa vikwazo Zimbabwe, amani DRC, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2. CCM yazindua kituo cha taarifa za uchaguzi, na kwa undani wa habari hii iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sasa nikiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti ambalo linatoa taarifa za kimichezo zaidi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni bwana Yanga yaanza kibabe, Kisinda Mukoko imeisha, kumenoga Simba raha, Morrison Bwalya, hiyo Simba mpya hatari, leo Messi kauwasha moto mpya huko Barca. Na kwa undani wa habari hizo unaweza kujipatia gazeti lako la Mwanaspoti. Na kufikia hapo, mtazamaji wa APC TV, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Gladness Zakaria.